Aliporudi Mtume Makka na akabakia pale tahta jiwari al-Mut'im ibn Adi, chini ya ujirani wa bwana mmoja anaitwa Al-Mut'im ibn Adi. Pale Makka walikuwa wanakuja watu kutoka katika ardhi ya Yathrib, Madina. Kabla ya kuingia Mtume ilikuwa ikiitwa Yathrib. Wakija pale wakifanya ibada zao katika manasiki shirk, katika taratibu na nidhamu za kishirikina. Mtume akiwaona anawafuata, anawaambia hal tajlisuna ma'i thumma ukhbirukum ma indi, mtakaa na mimi nikupeni habari nilizonazo. Qalu na'am, wanasema ndio. Watu 12 kutoka katika kabila kule Madina linaloitwa Aus wakakaa kitako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawalingania katika dini, akawahitaji wamnusuru katika dini. Wale wa bwana fabayauhu, wakamkubali Mtume. Siku nyingine wanaingia kabila lengine linaloitwa Khazraj, nalo linatoka Madina. Mtume nao akazungumza nao, wakaukubali Uislamu na kumkubali Mtume. Katika kitendo kile Mtume akabaini kumbe kuna vita kali vinaendelea baina ya Aus na Khazraj, watu wa Yathrib, mji mmoja, makabila tofauti, lakini yana vita. Mtume akayakutanisha makabila yale na kuyafanya kuwa ni ndugu makabila yale. Ndio maana Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, musifarakiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ameikutanisha nyoyo zenu. Kumbukeni neema yake Allah. Neema yake ni kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh kuntum a'daa, mlikuwa ni maadui nyinyi. Aus ni katika mtazamo wake na Khazraj mtazamo wake, lakini fa'alafa baina qulubikum, Mungu akaikutanisha zile nyoyo zao zikawa ni kitu kimoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Mungu mmekuwa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa katika mawanja ya motoni. Fa anqadhakum minha, Mungu akakutoeni akakuokoeni na moto ule. Ni aya hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, anataka nyinyi muongokewe katika mambo yenu yote. Mtume kakutanisha nyoyo hizi. Basi ikawa Mtume anazungumza nao moja katika masiku wale watu kutoka Madina ya kwamba hal tansurunani in jaa alaikum, je, nikija kwenu mtanusuru? Nikija kwenu mtanusuru? Qalu na'am, nansuruka wa namna'uka min kulli a'daina, tutakunusuru, tutakuhifadhi kutokamana na maadui zetu wote. Njoo zako Madina Muhammad, tunahitaji tukupokee. Mtume akalala usiku ule. Alipolala, Mwenyezi Mungu akamuotesha ndoto katika usingizi wake Mtume. Na tunathibitisha katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ru'ya al-anbiya wahyun, ndoto za mitume ni wahi, kwamba huu ni ufunuo Mwenyezi Mungu anampa. Na ni ndoto gani Mtume kaota? Tunasimuliwa Mtume ameota, inna Allaha auha ilayya ayya haulai thalatha bilad au bilad thalatha dara hijratik. Mtume kaletewa miji mitatu, Qinasrin, Bahrain, Madinatu Yathrib. Achague mji mmoja tu ndo mji ambao atakwenda kuhamia na ndo utakuwa mji wake. Alipoamka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Aisha, Ya Aisha, qad uritu dara hijratikum, nimeonyeshwa mimi mji mtahamia. Inni qad uritu dara hijratikum, nimeonyeshwa mji mtakaohamia, mji wenu wa kwenda. Mtume fakhtara Yathrib, kauchagua mji wa Yathrib, daran tahja au tahjiru biha, mji ambao atakwenda kuhamia. Usiku wake Mtume kakutana na masahaba wake wote katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, akawaambia ya jamaa, inna Allaha qad ja'ala lakum ikhwanan wa daran ta'manuna biha, leo nina bishara nataka nikupeni. Mwenyezi Mungu tayari ameshakuchagulieni mji na ndugu wa kuwapokea na amani katika mji huo. Daran, mji ambao mtakwenda katika mji huo, wa ikhwanan, na ndugu watakaowapokea, tena tamanuna biha, mtakuwa na amani huko. Kama mlikwenda Habasha hamkuwa na amani, kama mlikwenda Taif hamkuwa na amani, na kama mliingia katika miji ya watu pasi na dharura hamkupata amani. Sasa qad ja'ala Allahu lakum daran ta'manuna biha wa ikhwanan, Mungu kashakujalieni mji wa amani kwenu na ndugu wa kukupokeeni. Mtume furaha yake ni kuwasafirisha masahaba zake. Fakharaju ilaiha irsalan ikhwanan, wakatoka katika mji wa Makka sasa hao wakielekea katika ardhi ya Madina. Wa Rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi bimakkata yantadhiru an ya'dhana lahu rabbuhu fil khuruji min Makka wal hijrati ila al Madina. Lakini mtume yeye licha ya kuwa tayari kashaambiwa sasa watoe masahaba zako Makka na wapeleke Madina, yeye mtume alisalia kuwepo Makka, hakuondoka mtume Makka, anasubiri idhini kutoka kwa Mola wake ili apate kutoka mtume. Wa kana awwalu man hajara min almuhajirina min ashabi rasulillah, mtu wa mwanzo kuhama katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abu Salama. Abu Salama Abdullah ibnu Abdul Asad ibnu Hilal al-Makhzumi. Abu Salama qad rajaa fi sabah min Habash. Abu Salama ametoka zake Habasha asubuhi, anaingia zake Madina, anaingia zake Makka. Kufika pale, habari zinazoendelea kwamba qad adhana Rasulullah bilhijrati min Makka ila Madina, kwamba mtume ameidhinisha sasa kuhama Makka kuelekea Madina. Abu Salama akamfuata mtume akamwambia, idhan li bilkhuruji ya Rasulullah, nataka kutoka, niidhinishe niende. Mtume akamwambia, wewe utatoka leo. Abu Salama akawa ndo mtu wa mwanzo kutoka katika masahaba, sharafu yake kaipata yeye. Awwaluna sabiquna min almuhajirin, wa mwanzo aliotangulia katika muhajirina Abu Salama. Aliyepewa idhni mwingine kutoka akiitwa Suhaiba. Na Suhaibu siku anatoka, ghafla njiani akakutana na Makuraishi. Makuraishi wakamkamata. Anatuhadithia Uthman an-Nahdi, anasema Makuraishi wakamkamata, kwa sababu Makuraishi ilikuwa wakiona watu wanaondoka katika viunga vya Makka wanawadhibiti. Kama siku moja bwana mmoja anatoka na mke wake, wakati wanatembea zao, ghafla njiani wakamkuta Umar ibn al-Khattab kabla ya kusilimu kwake Umar. Bwana kabla ya kukutana na Umar anamwambia mke wake, pita njia hiyo na mimi napita njia hii, sanaltaqi ba'duna ba'dan fil kharij Makkah, tutakutana nje ya mji wa Makka huko, wewe pita huko, mimi nipite huko, tukakutana. Kwa sababu tukionekana tunafuatana pamoja tutaonekana tunahama. Sasa kila mmoja apite chochoro yake.
Chochoro aliyopita Umar ibn al-Khattab, chochoro aliyopita huyu mwanamke alikutana na Umar ibn al-Khattab. Umar alipomwona yule mwanamke akamuuliza, ila aina turidin, haya niambie wapi unakwenda wewe? Yule mwanamke akasema, ataktuluna rajulan man yaqulu la ilaha illa Allah, akhruju min Makkah, mimi natoka Makka na kwenda zangu huko nipate wakati wa kufanya ibada zangu. Mnamwadhibu mtu kwa sababu tu anasema la ilaha illa Allah, natoka mimi nikafanya ibada yangu nje ya Makka. Basi Umar ibn al-Khattab akamwambia, salamun alayki, basi amani iwe juu yako. Fahaya, haya nenda. Yule mwanamke akatoka mbele akakutana na mume wake. Mume akamuuliza, haya, maladhi tajidina fi waq'atik, umekutana na nini katika safari yako hii? Maladhi tajidina fi waq'ati hadha, nini umekutana nacho? Akasema, raaitu Umara, nimemkuta Umar. Yule bwana akashtuka. Thumma tarakaki, kisha akakuacha. Naam. Waqala li ahsana almaqal, tena Umar akasema kwangu maneno mazuri kweli kweli, sikuwahi kumsikia akayasema maneno hayo. Bwana akamwambia, akasema nini Umar? Nilipomwambia tunaondoka tunakwenda kuabudia Mola wetu nje ya Maka, akaniambia salamun alaiki, amani iwe juu yako. Wallahi inni ashku wa adhunnu alayhi qad massa alislam, mimi nadhani Umar tayari Uislamu kama umeshaanza kumgusa hivi. Mumewe akasema wallahi la yuslimu Umar hatta yuslimu himaru al-Khattab, Umar haslim, labda aslimu punda wa kwao. Twenzetu mke wangu, tutoke. Walikuwa wanajua kwamba Umar ni jabbar anid, zaim min zuamai Quraish, hawezi kuslimu Umar, labda wale punda wa nyumbani kwao wakisha kuslimu wao, hapo tukisema Umar ataslimu sawa. Wakatoka. Ilikuwa hawamwachi mtu atoke Makka. Yasudduna an-nasa an kulli sabilin wa yuqawimuna da'wata rasulillahi an kulli babin, wanamdhibiti mtume asifanye dawa, na wenye kuingia katika Uislamu wanaadhibiwa katika adhabu isiyokuwa ya kawaida. Basi Makuraishi walipomwona Suhaib wakamwita, njoo, ataitana saalukan haqiran wa kathru malika indana wa turidu an takhruja bimalika wa nafsik, wallahi innahu la yakun. Anamwambia, wewe umekuja hapa ukiwa fakiri, huna lolote, huna chochote. Leo umekuwa mwingi wa mali kwetu, halafu unataka kuondoka wewe na mali yako, hilo haliwi. Anaambiwa umekuja hapa huna chochote, umeingia Maka katika miaka hiyo ulioingia, leo umezalisha mali yako Maka na kila kitu chako Maka. Waturidu an takhruja bimalika wa nafsik, unataka uondoke wewe na mali yako hapa, kimoja kiondoke, chengine kibakie. Umar Suhaib akawaambia mabwana, sikiliza haya maneno anawaambia, araaitum in ja'altu lakum mali atakhlawna sabili, araaitum in ja'altu lakum mali, munaonaje nikikuachieni mali yangu? Atakhlawna sabili, mtaniacha niende? Qalu na'am, kamwambia ndiyo, wacha mali yako. Qala qad ja'altu lakum mali kullihi, basi chukueni mali yangu yote yako mbele yenu. Akaondoka Suhaibu, hakuna alichobeba, kaondoka yeye kama yeye Maka, mali nzima imechukuliwa na Makuraishi wa Maka. Asubuhi inafika, habari hii inafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Suhaibu jana umemtoa usiku, lakini Suhaibu alikamatwa na Makuraishi, na baada ya kukamatwa akapokonywa kila kitu alichokuwa nacho. Mtume akasema, yametokea hayo? Naam. Kila kitu kaacha? Naam. Rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib.
Mtume kasema mara tatu, zikateremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidun yudhkaru fiha ismu Allahi kathira walayansuranna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz. Imeteremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wanatolewa kwenye majumba yao bighairi haqqin, basi na haki yoyote, wanatolewa kwenye majumba yao, illa an yaqulu rabbuna Allah, wao wamebaki na msimamo wao mmoja tu, Mola wetu ni Allah. Mali, watoto visitushughulishi. Ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mali, watoto, zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wameweza kumpokonya matendo yake mazuri? Wameweza kumpokonya wajha jamila inda Allah? La, wamechukua mali ambayo katika maisha ya dunia inamaliza. Almalu yafna. Na ndio maana mmoja katika wenye kusema maneno ya hikma alikuwa maneno yake katika maneno ya dhahabu kabisa, anasema man istufqira fihi huznun wa man istughina fihi iftutin halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Hii dunia awwaluha anaun, mwanzo wake ni tabu, dhiki, shida. Wa akhiruha fanaun, mwisho wake inatoweka. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun au adhab. Halali utakayochuma utahisabiwa, na au haramu utakayochuma utakwenda kuadhibiwa. Man istufqira fihi huzn, atakayepewa ufakiri katika dunia hii utamuona tu anavyohuzunika. Wa man istughina fihi iftutin, na atakayepewa utajiri atapewa mtihani. Khuliqa al-insanu halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Mwanadamu ameumbwa kutokamana na papatiko, babaiko. Idha massahu alkhairu manua, akipewa khairi, hizi khairi zako, basi hatoi kwenye khairi zake. Asikie kuna mambo yanahitajika kuendelezwa, toa kitu, hatoi. Manua. Wa idha massahu sharru jazuan, na akipewa mashari, akipewa misukosuko, dhiki, balaa, utaanza kumwona anavyopapatika kama kwamba kaonewa yeye. Huyo ndo mwanadamu. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Jamani, oneni nimekirimiwa, oneni mali yangu. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'a qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Oneni akinyimwa, utaanza kumwona mi Mungu kaninyima, hanipi. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'ami almiskin. Allah anasema katika aya, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda sana nyinyi mali. Tuhibbuna almala hubban jamma, sana mnapenda. Lakini Suhaib anaiamulia mali yake yote kuiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa an yaqulu rabbuna Allah. Hawa walikuwa neno lao ni Allah. Basi Mtume ikawa anawatoa masahaba wake, akamtoa na Umar ibn al-Khattab. Umar wakatoka shaslim tayari, leo itakuwa ni zamu yako kutoka. Umar yeye hataki kutoka kiza, naharan ayanan bayanan, mchana kweupe Katoka, kachukua kila cha kwake akaenda katika Darun Nadwa. Darun Nadwa ilikuwa ni baitun istishwari ni Quraish, ilikuwa nyumba ya Makuraishi ambao walikuwa wakitoa advisement katika nyumba hiyo. Mashauri yao mengi yanafanyika kwenye nyumba hiyo. Basi Umar akaingia katika nyumba hii akakutana na zuama Quraish. Ma indaka ya Umar, haya vipi Umar, mbona upo hapa sasa hivi, kimekuleta nini? Akawaambia, inni uhajir, kilicholeta hapa nataka nikupeni taarifa, mimi ninahama. Man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjatahu falyatba'ni min warai hadha alwadi, nachotaka kukuelezeni kwamba mwenye kutaka kumfanya mtoto wake yatima na mke wake kizuka anifuate nyuma ya hili jabali, ninaondoka Makka kwenda Madina mimi. Watu wakasema da'uhu innahu Umar, yule mwacheni, mwacheni twende zake, yule ndiyo Umar. Umar ilikuwa mambo yake yote ni Isa, kwa sababu yeye alikuwa ni zaim hapo kabla, akipewa heshima yake kubwa na zuama katika mazuama wa Quraish. Hata kusilimu kwake ilikuwa ni jahra, hakuficha Uislamu wake kama walivyoficha watu wengine Uislamu wao, khaufan ala alla yataarafa aqwaman min an-nas, katika zuama Quraish. Siku alitoka Umar ibn al-Khattab aliposlimu akauliza, jamani, hapa mtaani maladhi la yaktumu sirra, nani aliyekuwa mbea hafichi siri? Wakamwambia innahu Nuaim ibn Abdillah dhaka rajulun alladhi jalasa inda al-Kaaba, yule bwana anaitwa Nuaim alokaa mbele ya Al-Kaaba, yule bwana la yaktubu sirran, hastiri, hafichi siri, yeye siri zote innahu yafshi, anazitoa siri dhahiri. Umar akasema basi yule ndo ninomtafuta mie yule. Akamwita, taali ya hadha, indi sir, mimi nina siri, ahtaju an taktumahu, nataka uifiche siri hii, la tufshihi li ahad, usimweleze mtu. Yule bwana akamwambia niambie siri gani, niambie. Unajua wale watu ambao wana hamu uwaambie vitu kama hivyo. Vipi, kafumaniwa? Ndo anachokisubiri hicho, au kashafukarika tayari? Niambie una jambo gani Omar? Anamwambia laqad aslamtu. Ulama walioandika maelezo haya anasema Umar hakumaliza kile kilma laqad aslamtu, yani halijamaliza ili neno aslamtu, yule bwana kashainuka zama, laqad aslama Umar, ya jamaa, kaslimu Umar. Watu wote wakimtizama Umar ibn Khattab yuko nyuma yule bwana, alafu Umar anasema naam, laqad aslamtu man arada an yuyatima walada au yurammila zawjata falyatba'ni fil islam, mwenye kutaka kumwacha mkewe kizuka mtoto wake yatima nifuate kwenye Uislamu. Abu Jahal akasema da'uhu ya jamaa innahu Umar la tatba'uhu, mwacheni yule ni Umar, msimfuate hata kama kaslimu. Kad kana Umar yantiqu bisayfihi qabla kalamihi, Umar ilikuwa upanga unazungumza kabla ya neno, hana mzaha katika mambo fulani fulani. Ukimsumbua kichwa chako kashakitenganisha na mwili wake. Mtume akasema wa ashadduhum Umar ibn al-Khattab, na mbabe wao katika Uislamu ni Umar ibn al-Khattab. Umar akasafiri au akaondoka Maka kuelekea Madina. والرسول صلى الله عليه وسلم ينتظر أن يؤذن له بالهجرة، وما بقي من مكة إلا من حبس أو فتن. Mtume anasubiri aidhinishwe na Maka hakubakia isipokuwa watu waliokuwa wamepewa nyudhuru fulani au wenye mitihani fulani. Wa Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib ndio alobakia sasa, wa Abu Bakr as-Siddiq. Wa kana Abu Bakr kathiran ma yasta'dhana Rasulullah bilhijra. Abu Bakr kila wakati alikuwa akimwambia Mtume, ya Rasulullah, kila mtu katoka tayari, Maka inapungua watu, kila mmoja kashapata ile katika wa mwanzo aliotangulia kuenda, na mimi nipe idhni ya Rasulullah nitoke.
Mtume anamwambia la taajal ya Aba Bakr la'alla Allah an yaj'alaka sahiban, usiwe na pupa, huenda Mungu kakufanya wewe kuwa ndio mwenza wangu katika safari. Abu Bakr fakada an yabki min shiddati alfarh, akakaribia kulia kutokamana na furaha yake iliyokuwa imemkamata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Basi Mtume akabakia nyumbani kwake huku anaendelea kusubiria. Upande wa pili huku Makuraishi tayari washabaini kwamba Maka inapungua watu, watu wanahama kila kukicha, na tena Muhammad anawahamisha watu hao. Cha kukifanya tushauriane, tumfanye nini Muhammad? Fajtamau fi dari nadwa, wakakusanyika katika jengo linaloitwa Daru Nadwa. Hinama khafuhu ilayhi, kipindi walichomwogopea sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baitu au Daru Nadwa, wakikutana katika nyumba hii, wanakwenda katika nyumba hii. Fa idha rajulun au fa idha bishaykhin inda babi albayt, wakamkuta mtu mzima ameegemea pale kwenye mlango wa kuingilia kwenye nyumba yao ya mashauri. Wakamuuliza, mani sheikh, wewe nani hapo mlangoni? Hawa Makuraishi, wewe nani mlangoni hapo? Akasema, ana sheikhun min Najd, mimi ni mzee kutoka katika ardhi ya Najd. Kilicholeta hapa, laqad sami'tu bima ta'adtum alayhi, nimesikia kile ambacho mmekiandaa kwa ajili ya Muhammad. Walaqad hadartu ma'akum liasma'a ma taqulun la'alli alla uqaddima au alla tuqaddimu minni ra'yan au nushan, huenda mkapata rai kutoka kwangu au nasaha au mashauri yoyote. Kwa hiyo nadhani na mimi nimekuja kushirikiana na nyinyi. Wala wakamwambia kama limekuleta hilo basi sawa, karibu na sisi. Wakaingia katika Darun Nadwa, katika makafiri wakubwa zuama, katika zuama Quraish, Nabi, Munabbi, Shaiba, Utba, Abu al-Bukhturi, Abu al-Aswad, Abu al-Hakam ibn Hisham, Umay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf, Abu Sufyan ibn Harb. Nawataja hapa ni zuama: Khalid ibn al-Walid, Umara ibn al-Walid, Amr ibn al-As, Walid ibn al-Mughira. Ndio wamekutana katika nyumba hii Darun Nadwa, wanashauriana tumfanye nini Muhammad. Kuna watu wakasema, laqad kana min amrihi ma qad ra'aytum wa innana wallahi ma nu'minuhu ala alwuthubi alayna liman qad taba'ahu min ghayrina fajmi'u lakum ra'yan. Mmeona nadhani mambo ya Muhammad sasa hivi, kila kukicha anawahamisha watu wake na anasilimisha watu, anawatoa kutoka katika dini za babu zao na baba zao kuwapeleka katika dini ambayo hatuitambui imetoka wapi. Hebu leteni rai zenu. Abul Bukhturi akasema, ihbasuhu fil hadid, mchukueni Muhammad mumfunge katika viguzo, wa aghliqu alayhi baban, na mumfunge au mumfungie katika chumba fulani, watarabbasu bihi hatta asaba, na subirini mpaka yamkute mauti. Ishbahahu min shu'ara'i alladhina kanu qablahum, alafu tumfanye kama vile washairi waliopita kabla yake. Nabighan thumma mada alayhi min almauti ma qad mada, atakufa Muhammad katika chumba hicho mtakachomweka, mfungeni kwenye viguzo, halafu afe katika chumba tutakachomfungia. Yule mzee aliyeingia na hawa mabwana alisimama akaja mbele ya Abul Bukhturi akawaambia watu, ma hadha lakum birai, ndio rai gani hii? La in habastumuhu kama taquluna wallahi la kharaja kalamihi au la yakhrujanna kalamihi min warai juduran thumma la yaqa ila ashabihi fayukathirukum bihi au fayukathirukum bihi fayaghlibukum ala amrikum hadha adiru lakum ra'yan. Hii rai sio hivyo mnavyomfunga kama mnavyosema, Wallahi maneno ya Muhammad yatakuja kutoka nyuma ya kuta, yatawafika masahaba zake, na yakiwafika masahaba zake watakuwa masahaba wake wengi sasa watakuja kukuzidini nyinyi kwa nguvu, mtauliwa, msiweze kushindana nao. Hii sio rai, badilisheni. Rai ikabadilishwa. Yuko bwana mmoja anaitwa Abul Aswad, akasimama akasema, mimi ninayo rai. Naam, rai yako nini? Ni ipi? Abul Aswad ibn al-Asad akasema, rai yangu mimi, nukhrijuhu min Makkah, tumtoeni zetu, tumtoeni Makka, fanamfikhi min biladina, tummalizeni huko, tumpotezeni huko katika mji wetu. Fa idha kharaja anna la nubali aina dhahab wala nubali aina waqa, hatutojali kaenda wapi, hatutojali kafika wapi, tumwacheni huko. Idha faragha anna, akiondoka kwetu sisi, istarahna min amrihi, tutapata istiraha, tutatulizana kwa amri zake. Na tu si hivyo, wa aslahna amrana, na mambo yetu yatakuwa vizuri. Wa allaftana kama kanat, tutashikamana kama tulivyokuwa mwanzo. Tumtoeni nje ya Makka, huko atakufa njaa, atakufa kiu, hatopata kundi la kumsaidia. Yule Sheikh min Najd akaja, ma hadha lakum birai, sasa ndo rai gani hii mnayotoa? Ala tasma bi Muhammad kalamihi, hamkuwahi kusikia Muhammad maneno yake? Ala tasma bi halawati mantiqatihi, maneno yake yalivyokuwa matamu. Wallahi inna Muhammad la yajidu aqwaman, atakuja kupata kundi la watu, fayukathirukum bihi fayaghlibukum ala amrikum hadha, ilo kundi la watu litakuja kukushindeni nyinyi, alafu mufe. Hii si rai, badilisheni. Adiru lakum ra'yan, ibadilishwe rai, ikabadilishwa. Watu vichwa vinagonga, rai gani sasa itafaa kwa Muhammad? Abu Jahal akasema maneno, ladayya ra'yun ma ra'aytuhu li ahadin, mimi ninayo rai sijaiona kwa yeyote. Rai gani Abu Jahal? Rai yangu mimi, naakhudhu min kulli kabilatin shaba nu'tihi sayfan wasitan wasima thumma najma'uhum 'inda babi Muhammada idha kharaja 'indahum yadribunahu darbatan wahida fayatafarraqa damuhu an kulli kabila. Tuchukueni katika kila kabila kijana, tumpeni upanga ambao tutautia sumu. Nu'tihi sayfan wasitan wasiman, tutieni sumu upanga huo, alafu tuwakusanye katika mlango wa Muhammad. Akitoka tu Muhammad mbele yao, wanampiga kwa pamoja pigo moja. Lile pigo litamfanya Muhammad damu yake isambaratike kwa wenginewe wote walikuwepo pale, au vijana wote makabila 12. Watu wa nyumbani kwao watakuwa hawana uwezo wa kulipiza kisasi makabila yote 12. Hivyo tutawalipa kiasi kidogo cha kufa kwake Muhammad. Mnaonaje rai hii? Watu wakamtizama yule mzee, atasemaje? Alitoka mbio akenda akamkumbatia, akamwambia, wallahi ma raaitu ra'yan kamithla hadha ar-ra'i, sijaona rai yoyote tamu kama hii. Wallahi huyu sheikhu min Najd muongo, si sheikhi kutoka katika ardhi ya Najd. Najd ni mji pembeni tu ya Makka, hatoki pale. Huyu alikuwa ni shetani ala hayati adami, katika umbile la kibinadamu amekuja anataka kushirikiana na hawa mabwana kumdhibiti na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande huu wanakwenda kukusanya vijana katika makabila 12, upande wa Mtume zinakuja aya anateremshiwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wamepanga Muhammad ko kukutoa, kukufunga, kukuua, yani wana mambo mengi wanapanga, lakini Allah ni mbora kwa kupanga. La tubit ala firashika allati kunta tubiti ya Muhammad, usiku wa leo usilale katika kitanda ulichokuwa unalala. Jibril akaenda zake. Mtume akamwita Ali, Ali rabibul bait Rasulillah, akamwambia Ali, nam ala firashi hadha watasaji biburdi alhadramiyu alahdar wallahi inni dhaminun laki alla yakhlusa ilayka shay'an ma takrahuhu minhum. Lala hapa, jifunike hili shuka langu la kijani na kuhakikishia hakuna yeyote atakayekuja kudhuru kwa jambo lolote baya. Upande wa Makuraishi washawakusanya vijana, washawaeka mbele ya mlango wa Mtume, na Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo nje wamekusanywa vijana Muhammad kwa lengo la kutaka kukuua wewe. Sasa we nenda, wala usihofie. Upande ule Abu Jahal anawaambia vijana wale, ya jamaa, Inna Muhammadan yazumu annahu in taba'tumuhu ala amrihi takunu muluka al-arabi wal-ajam thumma bu'ithtum ba'da mautikum faju'ilat lakum al-jinan kajinani al-ardan wa in lam taba'tumuhu ala amrihi ju'ilat lakum nar tahriquna fiha wallahi innahu lakadhibun. Abu Jahl anawaambia eti Muhammad anadaieni mtume, halafu eti mkimfuata kwa jambo lake alilokuja nalo mtakuwa nyinyi wenye kumiliki Waarabu, wenye kumiliki wa Samarkanda, wa Falastini, wa Italia, wa Masri, wa Arabu na kila kitu, mtamiliki kila kitu. Halafu mkifa hati mtafufuliwa, na mkifufuliwa mtakuwa mna mapepo makubwa makubwa kajinani al-ardan, na kama hamkufuata eti mtakuwa watu wa motoni, mtachoma moto nyie. Muhammad muongo, akitoka mpigeni. Mtume yale maneno anayasikia Abu Jahal alikuwa anawajaza utambi wale watoto au wale vijana. Mtume akasema, naam, inni aqulu dhalika wa anta ahaduhum ya Aba Jahal, mimi kweli nilisema hivyo, na we Abu Jahal ni mmoja katika watu kuchoma moto, ni mmoja katika wao. Mtume akachukua mchanga, fawadaa ala ruusihim turaban wama baqiya minhum illa qad wudia ala rasihi turab. Mtume kawamiminizia mchanga, hakubakia hata kijana mmoja katika wale vijana isipokuwa Mtume kamwekea mchanga katika kichwa chake, huku Mtume akisoma Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, mpaka katika aya waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akawakuta wale vijana wakalala. Mtume akatoka zake mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq. Akifika kwa Abu Bakr as-Siddiq, Rasulullah akamwambia Abu Bakr, sasa tuandae safari ya kuondoka zetu Makka kuelekea zetu katika ardhi ya Madinatu Munawwar. Waislamu, kutokana na wakati hauruhusu, kisa hichi nitamwachia Sheikh Umar ambaye atakuja kunishauri imma wiki ijayo kiwe ni chenye kuendelea au wiki ijayo turudi katika Qasasul Quran kama tulivyokuwa tukisimuliana hapo kabla. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.